Kuna mambo yanayotokea unapofanya zinaa. Kuna mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanatokea unapofanya zinaa. Ninakuona wewe unayehangaika wakati huu kuingia kwenye zinaa na wanawake wengi na wanaume wengi, unahangaika sana. Sasa kumbuka kwamba kuna mambo kadhaa ambayo yanatokea wewe unapofanya zinaa. Jambo la kwanza kabisa ambalo linatokea unapofanya zinaa ni kwamba unawashibisha wengine nguvu zako. Ukienda kusoma Mithali sura ya 5 mstari wa 10 anasema, wageni wasije wakashiba nguvu zako, kazi zako zikawa katika nyumba ya mgeni. Tendo la ndoa ni tendo linalohitaji mtu atumie nguvu. Hivyo kadiri hasa sana wanaofanya hivyo wanaume, anapokuwa anafanya hivyo sasa unajikuta unakuwa unafanya mara kwa mara tena chini ya laana, na unajikuta sasa unajipotezea nguvu zako na heshima yako. Mungu alikusudia nguvu hii na heshima hii kutumika katika maisha yako ya ndoa takatifu kabisa, maana ndiko iliko amriwa baraka. Sasa wewe unayamua kuingia tu na mtu yeyote, unajivunjia wewe nguvu zako, unakuwa unawashibisha watu wengine nguvu zako, uwezo wako, maarifa yako, lakini pia huduma yako. Sasa unakuwa unapoteza kazi. Jambo lingine ambalo linakuwa linatokea unapokuwa unafanya zinaa ni kwamba unawapa wengine miaka yako. Unawapa wengine miaka yako. Mithali sura ya 5 mstari wa 9 anasema, usije kuwapa wengine heshima yako na wakorofi miaka yako. Uchunguzi unaonesha watu wanaofanya zinaa mara kwa mara, hasa unapoanza kabla ya ndoa, mara nyingi hawezi kuishi muda mrefu. Si hivyo tu, lakini pia tumeona mara nyingi vijana wakijiua au wakiuana, wakifaa kwa ajili ya kimapenzi. Wengine wanaugua hadi wanakufa wadogo kabisa baada ya kupatwa na magonjwa mabaya, na hivyo muda uliostahili wao kuishi hapa duniani wanakuwa sasa unakuwa na mipaka. Miaka yao ya kuishi hapa duniani unakuwa na mipaka, wanakuwa wameshatoa kuwapa watu wengine bila wao kujua, kwa sababu wanaingia kwenye zinaa na watu wengi. Lakini jambo lingine ambalo unakuwa unalipata baada ya kufanya zinaa ni kwamba ni mlango wa kuvamiwa na roho wachafu. Mlango wa kuvamiwa na roho wachafu. Katika kufanya ngono, wengi sana wanaenda hadi kwa waganga wa kienyeji na wachawi, na huko wengine wanapewa madawa ya ajabu ambayo yanapelekea kuvamiwa na pepo wa ajabu, kuvamiwa na mapepo ya ajabu. Na wengine kwa kupenda ngono wamefanya ngono na majini bila wao kujua, na tayari wameshavamiwa na tayari wameshamilikiwa tayari na hayo majini, na hawajui watatokaje kwenye kifungo hicho, kwa kuwa wao zinaa ndio inawaunganisha. Kwa kuwa watu wengi sana wanakuwa mwili mmoja, hii ina maana tayari kabisa hata katika roho. Watu wengi wanakuwa mwili mmoja, hii ina maana hata katika roho chafu. Roho chafu anavyokuwa anakuingilia wewe, na wewe tayari unakuwa umeshaunganishwa. Kwa hiyo sasa yeye anakuja kwako, anaiteka roho yako, kwa kuwa wewe pia ni roho. Kwa hiyo sasa unakuwa umeungamanishwa kwa namna hiyo. Maagano ambayo huyo mtu anayo unachukua wewe kwa hiari yako kabisa, na kama ulikuwa unaingiliwa basi na hayo majini, wewe unakuwa tayari ni mtu ambaye una maroho machafu mengi sana. Kwa hiyo sasa wewe kupitia hayo mazinaa yanakuwa yamekuletea mavifungo mengi sana. Kwa hiyo kwenye maisha yako kama upo bado unaendelea kufanya ngono, basi amua kubadilika. Amua kubadilika na kuachana na ngono mpaka wakati ambao utafika wewe kuingia kwenye ndoa. Na kama haujaokoka basi amua kuokoka ili umruhusu Yesu atawale maisha yako ili kuweza kushindana na hizo dhambi. Wewe peke yako hautaweza, mruhusu Yesu. Jambo lingine ni kwamba unapokuwa unafanya zinaa Unaweza ukaambukizwa magonjwa kama yafuatayo. Unaweza ukaambukizwa gonjwa hatari kabisa la ukimwi. Ni vyema kuelewa kuwa kwa 90% gonjwa hili hatari la ukimwi huambukizwa kwa njia ya kukutana kimwili na bado ni hatari kabisa katika jamii hii ya sasa. Na asilimia kubwa sana gonjwa hili linawapata sana vijana kwa sababu wao wanakuwa hawajatulia. Kwa hiyo kijana ambaye unanisikiliza, kuwa makini sana, kuwa makini sana. Kwa hiyo sasa siku hizi tunaona kabisa watu ambao wameathirika wana afya njema, wamependeza, wananenepa, wana mwili mzuri, unapendeza hata zaidi yako wewe. Na wewe unaona kabisa huyu mtu yupo vizuri, haina shida hata kama ukikutana naye. Jaribu uone, na mwisho wa siku utaumia na kulia wewe mwenyewe. Lakini pia kuna maambukizi ya magonjwa mengine ya zinaa kama gonolea, kisonono, kaswende na magonjwa mengine yote huambukizwa kwa njia ya kukutana kimwili, kwa maana kwamba kujamiiana. Ni vyema ukaelewa kuwa magonjwa haya ya zinaa kwa mabinti yamesababisha wengine wakapata kansa na wengine kuathiri tumbo la uzazi. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuwa makini kama unaipenda afya yako, kama unaipenda kesho yako, kama unapenda kuwa mzazi baadaye. Lakini pia matumizi ya vidonge vya uzazi katika umri mdogo. Wengi waliozoea mapenzi kabla ya ndoa walijikuta wakitafuta sana kutumia madawa ili kuweza kuzuia wao kupata mimba, wakilazimisha kutumia vidonge vya kuzuia mimba wakiwa katika umri mdogo, na wakati wa kuolewa ulipofika wakawa tayari wameuzoesha mwili wao kuto kushika mimba kwa kuzuia mara kwa mara mji wa mimba usirutubishwe, jambo linalopelekea wengi kukosa watoto miaka mingi baada ya ndoa, na wengine hufikiri wao ni tasa, jambo ambalo husababisha ndoa kuwa kwenye wakati mgumu na hata wengine kuachana na wake zao au waume zao. Lakini pia jambo lingine ni kwamba maumbile, body structure. Watu wameumbwa na maumbile tofauti tofauti au maungo ya uzazi tofauti. Hivyo basi kwa kushiriki tendo la ndoa na mtu wa maumbile fulani kabla ya ndoa, halafu unakuja kuoa au kuolewa na mtu wa maumbile tofauti, inakuja kukuletea shida kubwa kabisa ya kisaikolojia kwenye ndoa. Jambo hili litakalo kuathiri wewe kwenye maisha yako na ndoa yako. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuwa makini. Mtu ambaye wewe umeumbiwa kuwa naye ni mtu mmoja tu, ni mwanaume mmoja, ni mwanamke mmoja ambaye utaweza kuingia naye kwenye ndoa. Sasa unavyokuwa unakiuka, unavyokuwa unahusiana na watu wengi, inakuja kukuletea shida wewe hata katika maendeleo ya mwili wako na afya yako. Lakini pia jambo lingine ni kwamba joto la mwili, body temperature. Watu wameumbwa na mifumo tofauti tofauti ya joto la mwili. Hivyo basi kwa kushiriki tendo la ndoa na mtu wa joto fulani la mwili, kwa maana kwamba mmoja au zaidi kabla ya ndoa, hatimaye kuja kuoa au kuolewa na mtu wa mifumo tofauti kabisa, tayari wewe utakuwa ni mwathirika wa kisaikolojia, maana unakuwa na kumbukumbu ya mfumo fulani wa joto la mwili kutoka kwa wale uliowahi kushirikiana nao, jambo linaloweza pia kuathiri ndoto yako.
Tayari
Lakini pia jambo lingine ni harufu ya mwili, body smell. Hapo tunazungumzia harufu ya asili.
hapa
Hapa tunazungumzia harufu ya asili, natural smell. Tambua kwamba kila mtu ameumbwa na harufu fulani ya mwili wake, sababu basi haujaumbwa kumudu harufu ya kila mtu. Ikiwa utashiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa na watu tofauti, jambo hilo linakuja kuathiri ndoa yako, maana utakuja kukutana na mtu tofauti huku ukiwa na kumbukumbu nyingine za nyuma, jambo linaloweza kukufanya uanze kulinganisha, comparison.
huku
Unaanza kulinganisha harufu ya yule mpenzi wako ambaye uliachana naye na harufu ya huyu mume wako ambaye upo naye. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuwa makini.
lakini
Lakini jambo lingine ni utashi au stadi za mtu binafsi. Kila mtu ameumbwa ana uwezo binafsi katika kushiriki tendo la ndoa. Hatari ya kushiriki tendo la ndoa kabla ya ndoa ni kuwa Katika wale uliowahi kushiriki nao watakuachia kumbukumbu. Watakuachia kumbukumbu, memories, ambazo zitakuja kukuathiri utakapoingia katika ndoa yako, maana kuna baadhi ya vitu utataka uvipate kama ulivyowahi kuvipata awali, na unaweza usipate kwa huyu uliye naye kwa wakati huu. Jambo lingine ni maumbile, body structure. Wasichana wameumbwa na maumbile tofauti, vivyo hivyo na kwa wanaume nao jinsi walivyo. Sasa endapo ulikuwa ukijihusisha na tendo la ndoa kabla ya ndoa na msichana au mwanaume mnene au mwembamba, halafu ukaja ukaoa au kuolewa na mtu tofauti, itakuja kukuathiri mbele ya safari, maana first experience itakuachia kumbukumbu fulani.
Kwa hiyo
Sasa ni vizuri uweze kutambua kwamba mke wako au mme wako peke yake ndiye anayetakiwa kuwa first experience, sio watu wengine ambao umewahi kuwa nao. Kwa hiyo watu wengi sana wamekiuka. Kwa hiyo watu wengi sana wamekiuka kwenye hili suala. Lakini jambo lingine ni nyota ya mafanikio. Inaaminika kuwa wakina dada wamebeba mafanikio ya waume zao, na ndiyo sababu wanatakiwa kuto kujihusisha na tendo la ndoa na mtu yeyote isipokuwa mume wake. Ikiaminiwa hivyo, nyota ya mafanikio ya mwanamke iko katika ubikira pale tendo la ndoa linapofanyika kwa mara ya kwanza na mume wake anayeachilia hiyo baraka kwake. Hivyo basi, kwa kufanya tendo la ndoa na wanaume wengine na baadaye kuja kuolewa, inamaanisha utakuwa umeshauza urithi kwa mwingine na kwenda mikono mitupu kwa mume wako, maana nyota yako itakuwa imekwisha kuibiwa. Hii ni moja ya sababu kwamba apataye mke mwema apata kitu chema, apate kibali kwa Bwana. Wachawi na washirikina huwaagiza wanaume wakalale na mabinti mabikira ili wapate nyota za utajiri na mafanikio. Ndiyo sababu utasikia baba ametembea na mtoto wake au mtu mzima akambaka mtoto. Wengi huwa wanatimiza masharti ya kishirikina wakiamini watapata mafanikio. Lakini pia jambo lingine ni agano, covenant. Tendo la ndoa ni tendo la kimaagano, na Mungu aliamua mtu mume afanye agano na mtu mke kwa njia ya tendo la ndoa, na ndipo waishi pamoja bila shida, maana wana maagano ya kuishi mpaka kifo kiwatenganishe. Sasa unaposhiriki tendo la ndoa na watu wengi kabla ya ndoa, inakuja kukuletea shida utakapokuja kuoa au kuolewa, maana unaolewa na mwingine, pia na mwingine uliyewahi kufanya naye maagano ya kwanza kabisa ni mwingine ambaye siye uliyekuwa naye sasa.
Lakini
Kwa hiyo hii inakuwa shida na inakuletea tatizo kwenye ndoa yako na kwenye maisha yako kwa ujumla. Lakini pia jambo lingine ni addiction. Kikawaida kijana aliye katika umri wa makuzi akiisha kufungua mlango wa kimapenzi kushiriki ngono, huwa inakuwa ngumu sana kuufunga huo mlango.
Na
Ndio sababu vijana wakaonywa wasiyachochee wala kuyaamsha mapenzi. Pili, tendo la ndoa linapofanyika kabla ya ndoa huwa na msukumo mkubwa kutoka katika ufalme wa adui, maana kuna pepo ya uzinzi ambayo kazi yake ni kuhakikisha kuwa yanakushawishi.
Kutoka na
Ukishafungua mlango uendelee, lakini pia na kuendelea mpaka utakapokombolewa. Ndio sababu Biblia inasema msimpe ibilisi nafasi.